Bahari sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 10 tulisha pale ambapo Nurdini pamoja na Kuruthumu walikuwa mgawani Kariakoo, na Kuruthumu alikuwa ameshapewa pete ile. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 11. Baada ya mazungumzo, hatimaye Nurdini akamsindikiza Kuruthumu mpaka karibu kabisa na nyumbani kwao. Kuruthumu akiwa mlangoni kwao alitaka kuingia ndani, lakini akasikia akiwa anaitwa. Aligeuka na kukutana na bibi kizee ambaye hakuwa anamfahamu kabisa. Akamsalimia na kisha kumsikiliza. Mjukuu wangu, upo kwenye matatizo makubwa sana. Kuruthumu alimwangalia yule bibi kwa makini sana. Umeingia kwenye agano na jini. Jini mkubwa sana baharini anayetaka kupewa ufalme. Nurdini, yule bibi alizungumza vile, Kuruthumu alianza kuchanganyikiwa. Hakusema neno lolote, akaendelea tu kumsikiliza yule bibi kila ambacho alikuwa anamwambia. Kupitia pete hiyo atakuona popote pale ulipo. Nipe hiyo pete ile kusudi asikufuatilie tena. Ghafla upepo mkali ulianza kuvuma na yule bibi akageuka paka na kuanza kukimbia. Kuruthumu aliingia ndani mwa mbio na kisha kujifungia chumbani kwake. Nurdini ni jini? Ataniona kokote ambako niliko kupitia pete hii? Na yule bibi ni nani? Kwa nini amegeuka paka? Yeye ni nani? Na ni kwa nini? Kuruthumu alikuwa anajiuliza maswali mengi mengi bila kupata majibu. Mapenzi yake kwa Nurdini hayakuwa yamepungua. Alisikia paka akiwa analia nje ya nyumba yao. Alilia kwa dakika kadhaa na kisha pakawa kimya. Usingizi ukampitia Kuruthumu. Akashtuka saa 1 za jioni. Akajinyosha na kisha kuona karatasi iliyokunjwa pembeni yake. Akaifungua na kuisoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Kwako kipenzi Kuruthumu, naandika ujumbe huu nikiwa na simanzi, sijui maamuzi yako mara baada ya kuyajua haya. Ni kweli kabisa alichokuambia yule kiumbe mbaya. Kusudio lake lilikuwa ni kuangamiza familia yako. Unakumbuka niliyokuambia kipindi tumeonana? Niliingia kwenye vita na wachawi mtaani kwenu kwa sababu yako, na ndicho kilichofanya hata haya yatokee. Sikutaka nikwambie mapema, nasubiri maamuzi yako. Kuruthumu alishusha pumzi. Mama yake alifungua mlango na kisha kuingia. Kuruthumu bado alikuwa ameishika karatasi ile. We mtoto wewe, ni kipi kimekukuta leo? Mama alizungumza vile huku akiwa anaipora karatasi ile mikononi mwa Kuruthumu. Alibaki tu anamtazama mama yake, moyo ukiwa na wasiwasi sana kutokana na ujumbe mzito uliokuwa mle. Makubwa. Ndio kusema kwamba ulikuwa unataka kumwandikia mchumba wako barua? Zama hizi na mambo ya barua bado yapo? Mama alikuwa anazungumza vile. Kuruthumu alikuwa anashangaa tu na kuelewa chochote ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Mama yake akairudisha karatasi ile kitandani. Kuruthumu akaishika na kuigeuza mara mbili mbili. Haikuwa na neno hata moja. Kuruthumu akajikuta anaguna tu na sasa akakumbuka pete iliyokuwa mkononi mwake wa kushoto. Unaguna nini sasa? Mimi sikuelewi na mawenge yako ya usingizi hayo. Nakusubiri jikoni ukuja umalizie mimi nikaoge. Mama alizungumza vile huku akiwa anatoka mle chumbani. Nurdini kweli ni jini? Kuruthumu alijiuliza vile na kukumbuka tukio la bichi. Kweli isingewezekana kabisa kwa binadamu wa kawaida. Na hata wazamiaji wanakuaga na boti na wakizama wanaenda chini moja kwa moja. Kuruthumu alikuwa anawaza mwenyewe. Na hata maneno yote yamefutika kwenye karatasi. Itakuwa hata hii pete mama hajaiona. Angeiona angeniuliza. Na anavyopenda vitu vizuri. Kikao kizito. Nurdini alikuwa kawekwa kitimoto na familia yake. Mambo yote aliyokuwa anayafanya duniani yalikuwa yamejulikana. Baba yake alinyanyuka. Wote mtakuwa mashahidi katika hili. Utawala wangu haukuwa na udikteta na sikuwa nikiingilia tawala nyingine. Wewe kimekukuta kitu gani? Nurdini hakuwa na sababu ya kuficha. Akaeleza ukweli wote na sababu ya yeye kuingilia mambo hayo. Sawa.
Ulisema ulifanya hivyo kwa ajili ya mchumba wako tusiyemfahamu. Na kuhusu Kisarawe je? Baba, mimi nilimuonea huruma tu yule baba. Huruma mbona hukumuonea Zaina aliyeacha watoto wake? Yule mzee alionyesha imani kwa Mungu baba. Baba yake alipozwa na jibu hilo, akamgeukia mkewe bila kuzungumza neno. Mwanangu, umeanzisha vita. Ukoo wa Nale unajulikana kwa shari, na kama sio heshima na nguvu ya familia hii basi wangekuwa wameshakupoteza tayari. Sijaelewa kuhusu swala lako la mchumba. Swali hilo likaelekezwa kwa Nurdini kutoka kwa mama yake. Mama, nimempata mchumba ambaye ni binadamu. Naomba mniruhusu nimuoe. Nurdini alizungumzia vile huku akiwa analia, huku akiwa anashika miguu ya baba yake na kuhamia katika miguu ya mama yake aliyekuwa kimya. Nikwambia ukweli ambao unajua hata wewe unaofahamu. Utakapomuoa binadamu, ukubali kuwa utakuwa ufalme dhaifu. Baba yake alizungumza maneno makali yaliyouchoma moyo wa Nurdini. Sikutaka nikukoseshe furaha kwa kukuchagulia mke nikijua kwamba utachagua mwenyewe mke uliyempenda katika jamii yetu. Haya sasa, umechagua binadamu. Yule mama alizungumza vile huku akiwa anazunguka zunguka tu ukumbini mle. Binadamu wenyewe hawana imani, wana mambo machafu, hawana uaminifu, sio wa kweli na sio rahisi kabisa kukubali kuja kuishi huku. Yule mama alikuwa anazidi tu kuzungumza vile, Nurdin aliendelea kulia pale chini akiwa ameshika miguu ya baba yake. Naomba nisikilize, na tena unisikilize kwa makini kabisa. Kama msimamo wako ndio huo, kafanya utaratibu wa ndoa duniani. Mdogo wako pamoja na dada zako watakusaidia na ukikamilisha mlete. Nurdin alinyanyuka upesi na kisha kumkumbatia baba yake. Hakuamini kabisa kama alikuwa amepewa idhini ya kumoa binadamu. Alikuwa analia kwa furaha begani kwa baba yake aliyekuwa anampiga piga tu begani. Zilipita wiki mbili bila kuwa na mawasiliano kati ya Nurdini na Kuruthumu, na kuna wakati pete aliyokuwa ameivaa kidoleni mwake ilikuwa inatoa mwanga mkali sana, na wakati mwingine ilikuwa kama iliyokaa juani, ilikuwa yenye joto kali sana. Hayo yote Kuruthumu hakujua kabisa maana yake, na hakuwa na mtu yoyote ule wa kuweza kumuuliza. Na kuna wakati aliwaza kuivua pete ile na kuhifadhi mpaka pale atakapoonana na Nurdini, lakini moyo ulikuwa unasita. Alhamisi usiku Nurdini alitokea chumbani kwa Kuruthumu. Chumba kilikuwa chenye nuru na marashi ya kuvutia sana. Kuruthumu alikuwa yuko usingizini. Nurdini alikuwa na furaha sana, lakini alikuwa na mashaka makubwa sana. Je, Kuruthumu atakubali kuendelea kuwa na mimi mara baada ya kujua ukweli? Alizunguka chumbani mle kwa muda na kisha akaketi kitandani na kumgusa Kuruthumu kichwani. Kuruthumu alijigeuza na kisha kuendelea kulala. Akamgusa tena. Kuruthumu akashtuka usingizini na kumwona Nurdini mbele yake. Sura ya Nurdini ilikuwa yenye wasiwasi. Kuruthumu akamkumbatia kwa nguvu sana. Nurdini akajikuta akiwa anashindwa kujizuia. Alikuwa analia tu kwa sababu hakutegemea kabisa kama Kuruthumu atampokea vile. Wasiwasi wake aliokuwa nao ukaanza kupungua. Kuruthumu. Nurdini akajitoa kifuani mwa Kuruthumu na kisha kuanza kuzungumza. Kuruthumu akamwekea kidole mdomoni na kumrudisha kifuani mwake. Na mara baada ya dakika kadhaa kupita, akamwacha na kisha kumsogeza mbele yake akimfuta machozi. Uko salama kweli Nurdini wangu? Niko salama. Nina mengi sana kukueleza Kuruthumu. Kuruthumu alikuwa kimya. Naomba tutoke. Sasa hivi? Ndio. Lakini tutawahi kurudi. Nahitaji tu mazingira tofauti na hapa. Sawa. Kuruthumu alikubali akiwa na shauku ya kutaka kujua mengi kuhusu Nurdini. Nurdini akanyanyuka na kisha kumshika mkono. Akamnyanyua, akamshika mikono yote miwili na kumwambia afumbe macho. Akafumba na hakuhisi chochote kile kwa dakika kadhaa. Mara akaanza kuhisi ubaridi, lakini hakufumbua macho. Mikono yake bado ilikuwa imeshikiliwa na Nurdini. Akawa anajihisi yuko salama. Mara akawa anaachwa mikono yake na kisha kaambiwa afungue macho. Alifumbua macho yake polepole na kupokelewa na mandhari mazuri sana aliyokuwa ameyapenda. Ilikuwa ni nyumba ya vioo iliyokuwa na vitu vichache. Maua ya rangi ya kupendeza yalionekana nje. Taa zilikuwa zinatoa mwanga mkali mweupe na kufanya paonekane vizuri. Kuruthumu alitabasamu na kisha kumtazama Nurdini. Mungu akipenda basi tutaishi hapa. Nurdini alizungumza hivyo na kisha kuketi mbele ya Kuruthumu aliyekuwa ameketi kwenye sofa.
Nurdin alikuwa amekaa kwenye zulia. Kuruthumu naye alishuka kwenye sofa na kisha kuketi kwenye zulia pale ambapo alikuwa ameketi Nurdin. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.